Tofauti ya tokea utumie dawa yetu, vipi mwili wako unausikiaje?
Nilikuwa najisikia kuchoka choka, sasa hivi najisikia vizuri.
Sasa hivi uko vizuri.
Ile hali ya kuchoka choka sisikii.
Kuna swali lolote ambalo unaweza ukaniuliza ambalo ulikuwa linakushughulisha kichwani?
Maswali naweza nikawa nayo mengi, lakini
Chagua kati ya hayo mengi niulize maswali matatu ambayo najua nikimuuliza haya Msigwa, tuache akiba siku nyingine kuuliza mengine.
mimi nilikuwa nataka nikuulize tu hiyo huduma yako, kwa nini usingeomba serikali wakupe hata kliniki moja uhudumie watu alafu wanini ili waprove kama yani wakupe wagonjwa ambao wanawajua wao, ili huduma ipatikane kwa kila mtu.
Ipatikane kwa kila mtu. Swali la pili.
Swali la pili nilikuwa nataka nikuulize nini hii dawa wewe umeigundua mwaka gani?
Swali la tatu ndo la mwisho, au nikupe na la nyongeza?
Hayo hayo mawili tu.
Haya mawili. La kwanza, kwa nini usiombe serikali ikakupa wagonjwa au sehemu ambayo wagonjwa, alafu wakatizama, je, kuna mafanikio, si ndio? Mantiki ya swali lako.
Eh,
Wewe unaishi wapi?
Kibamba Tanga.
Kibamba. Mbunge wako ni nani?
Mtemvu.
Mtemvu. Sawa sawa. Ulipiga kura, ulimchagua?
Eh.
Mi ningekushauri siku moja mvamie ofisini kwake, Bwana Mtemvu, sikiliza bwana, kuna habari ABC, kama mbunge wetu unatupigania vipi au unafanya vipi? Mimi kwenye serikali nijibu swali moja tu, nijibu kwa namna moja. Hata juzi waliniita, ugomvi wetu uko hivi: Msigwa, sisi tuoneshe dawa yako ilivyo, halafu wewe ubaki unatutizama sisi tunaifanyia kazi.
Mm.
Sawa? Na mimi nawaambia hivi, hilo jambo haliwezekani kutokea, hata niwe nimechanganyikiwa kiasi gani, hilo halitotokea.
Mm.
Kinachoweza kutokea ni hivi: leta wagonjwa wako, kama ni 10, 20, 30, mapenzi yako, wawe 100, walete.
Eh.
Toa vijana wako na mimi nitatoa vijana wangu, tuwapime wagonjwa mwanzo mpaka mwisho, na mzungumzaji mkuu niwe mimi, kwa sababu mimi ndio mwenye hii dawa.
Mwisho.
Hivyo hatutaki, tunataka wewe utupe sisi. Kwa mvutano wangu mimi na taasisi inaongozwa na profesa, mvutano wetu uko hapo, sijui kama unanielewa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hii dawa bwana ina miaka mingi sana sana, zaidi ya 15.
Mm.
Sema nilikuwa naenda nayo taratibu kwa sababu mitazamo ya Watanzania ilikuwa sio rafiki. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nilikuwa sina haraka niweze siku nasema naanza kutoka nisianze huku sijafanya huku si hivi, hapana. Nichunguze kwa kina sana, kwa kina sana, niwe na ushahidi wa kutosha kiasi kwamba si wa ubabaishaji, niwe na ushahidi hasa wa kutosha kweli kweli.
Then ndio nianze kuchomoa, nianze kutoka. Kwa hiyo sikuwa na haraka ya kuanza kujulikana, sikuwa na haraka ya kuanza kuwasaidia watu, hata kama watu wengi wana kwa mfano leo nilikuwa naongea na jamaa mmoja ananiambia
Mm.
alikuwa hawezi kuendesha gari mpaka Moshi, lakini baada ya kutumia dawa hii sasa hivi anakwenda Moshi na yuko active na anafanya kazi zake zote.
Kweli dawa ni nzuri.
Maana na katumia zile dawa miaka 15, lakini kapata sukari, kapata vitu chungu nzima, na alikuwa anazidi kuwa wiki. Lakini tokea aanze kutumia dawa mwezi mmoja yuko vizuri sana. Kwa hiyo siku zote alikuwa hataki kuniona, lakini leo ameamua kuja kuniona.
Alimtuma mtu amchukulie tu.
Alikuwa na mtu anamchukulia dawa, lakini kwa mafanikio aliyopata akasema hata Msigwa, naomba leo nije nikuone. Kwa hiyo kaja akaniona, kafurahi sana, akasema atamleta na mkewe aje anione. Anasema dawa ni nzuri sana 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 sana, kwa kuwa hata ule uzee wa dawa ule watu wanamwamkia, ambao umri wake si wa kuamkiwa na watu.
Hivi ni kweli, ujue hata mi mwenyewe kila mtu ananiambia unapaka nini sasa hivi?
Kangozi kamerudi, unapendeza.
Najiuliza.
Kwa hiyo mi naamini Jumatano nyingine tukipima mi na wewe itasoma negative.
Mm.
Sasa hivi iko wiki, ndani ya dakika chache sana hizi tumepima dakika 7, kipimo kinaonyesha wiki kabisa, nasari.
Mm.
Kwa hiyo naamini Mungu akipenda tukikutana tena kwenye vipimo kila kitu kitakuwa sawa. Na unajua watu sasa hivi wanaanza kuambiana. Unajua ongezeko la watu kwangu limekuwa kubwa sana kutokana na huyu anapima anasema bwana, mimi naendelea vizuri lakini niko sawa. Sasa yani kila kukicha sikosi simu 30 40 mpya.
Mm.
Nimeambiwa na fulani, kuna mtu kanieleza, nimeambiwa uko wapi, nimeambiwa na fulani. Sasa inanipa na 90% wote nakutana nao.
Mm.
Kuna watu walikuwa wananiambia Msigwa tulikuwa tuwezi kula, sasa hivi tunakula, nilikuwa sipati choo, sasa hivi napata choo. Yale vidoti vidoti vile vinapungua, sasa hivi unaondoka, ngozi iko vizuri. Kwa hiyo 90% sijapata mtu kaja akaniambia Msigwa bwana, mimi wapi? Namtafuta mtu huyo sijamuona. Sasa sijui ananionea aibu hata sielewi.
Mm.
Nafarijika. Na tokea niboreshe hii 4A5,
Mm.
si watu wanapona haraka. Pona mno. Mzee mmoja ndo nimeamini kwa dawa ni kiboko, kaletwa hapa anachechemea.
Mm.
Kuna kijana mmoja toka Uingereza alikuja hapa, alikuwa hawezi kutembea kabisa, wamechuo wamemrudisha Tanzania kujua wakati wote ataondoka. Kwao wamekata tamaa, hatoki ndani. Wiki moja tu kaja kuongea na mimi hapa. Kaja kabisa kwa miguu yake. Sasa huyu mzee wa juzi ndo nilisema hii dawa kiboko, maana yeye aishakata tamaa, maana hata kula hawezi tena, kutembea mpaka apate sapota. Lakini jana kaja nakimbia, juzi ile kaja nakimbia hapa ofisini kwangu, kapanda na hajachoka. Tukapima yuko vizuri. Kamshukuru sana sana mkurugenzi wa ATV, maana sasa bila ATV mimi ningeshakufa.
Mm.
Na watu wengi hawana hii taarifa, wangekuwa nayo
Kweli wengi hawana.
ungewaokoa wengi sana. Kwa napata salamu nyingi sana, lakini hivi kwenda kidogo kidogo na ni vizuri, kwa sababu unapima hata ile nguvu yako ya kuhudumia watu. Ukiwa utachoka, utaanza ubabaishaji na nini, upatikani.
Eh.
Kwa mfano leo mimi saa 11 niko barabarani, kuna watu walitoka Moshi Nitakiwa lazima niwahudumie alfajiri ili wawahi na gari ya saa 1 ya kurudi kwao.
Kurudi.
Kwa hiyo sasa unaona mtu anatoka Kagera anakuja, mtu anatoka Moshi anakuja kwa ndugu yake kapata mafanikio, inatia moyo. Inatia moyo. Inatia moyo. So na wewe umekunywa dawa wiki moja umesema, si ndio?
Wiki 2.
Wiki ya pili. Haya, unasema unaendelea vizuri. Leo natizama kipimo chako hapa kiko wiki. Yaani kama maambukizi ya wiki au ya mwezi. No, uko wiki. Kwa hiyo hii ndio ina mlipuko utakuwa mkubwa sana kiasi kwamba tutashindwa hata kuwahudumia watu. Na mimi naupeleka kidogo kidogo kwa sababu ya mtoto wangu ambaye nataka ajue siri hii, bado yuko form 4, kwa hiyo sina haraka.
Hakuna haraka.
Angalau akifika form 6 huko ukichanganya, najua okay, na msaidizi mzuri wa kunisaidia. Lakini nafarijika, nawasaidia watu wengi sana, watu wengi sana wenye kipato cha chini nawasaidia. Yaani namsaidia mtu mpaka naona he, kumbe nina nguvu hii, kumbe Mungu ananiwezesha kiasi hichi, nafarijika. Kwa sababu watu wengi wameamini ni utapeli, hakuna mtu anaweza. Wengine, nilikuwa rafiki yangu ananihadisia, ananiambia kuna mtu alizima simu kwa 30,000. Alitumia mtu 30,000 akazima na simu. Sasa alivyotuma hela kwangu akawa anajiuliza, sijazimiwa simu, kiona simu iko. Sasa kuna changamoto nyingi ambazo zinawakuta watu na watu wanakuta na changamoto nyingi. Kwa hiyo alafu najua siku ile ya leo, siku ya kliniki da. Na napata malalamiko mengi sana kwa wagonjwa kule hospitali jinsi wanavyopokelewa.
Kweli kweli.
Yani watu wengi wanaenda hawana njia tu, no way, yani hakuna njia.
Naenda tu kufanyaje?
Enda basi tu, lakini wengi nafsi zao. Hakuna hata mmoja alikuja hapa akaniambia bwana nafurahika kwenda kule. Yaani ikifika ile tarehe au zile simu zao zikianza, mtu anapoteza network. Yaani anajiuliza maswali mengi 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 mengi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuona kama hivyo unakuja unasema naendelea vizuri, una kauso kanapendeza, si ndio vizuri. Umeolewa hujaolewa?
Sijaolewa.
Sasa sisi tunaweza tukapata shemeji tu sasa hivi hapa. Kama yupo mwambie afanye mazoezi. Azikusanye mahari mapema.
Mi nilijigundua miaka 10 ishapita, ila mwaka jana ndo nilianza kunywa dawa.
Na miaka 10.
Nikakaa miaka, mwaka jana ndo mwezi wa pili ndo nilianza kunywa dawa zangu.
Kilichofanya uone sasa wakati umefika kula dawa ni nini?
Basi tu hofu sijui nini.
Na hofu.
Alafu nashukuru Mungu tangia nilivyojigundua, niliterereka ile mwanzo, lakini mwisho wa siku nikachukulia tu kawaida. Sikuwahi hata kuumwa.
Na hukuwa na tabia hii ya kubadilisha badilisha, leo na huyu kesho na huyu, mahusiano kuwa na
Tangia ule dokta alivyosema maambukizi mapya ndo yana hatari, nilijitahidi sana. Kwa hiyo nikawa naogopa maambukizi mapya, maambukizi mapya.
Okay.